Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nafahamu kuwa yapo malengo mengi ya kuwaleta vijana kuhudhuria mafunzo haya machache. Kati ya hayo ni kuwajengea uzalendo wa taifa lao, moyo wa kupenda kazi, kuwapa mbinu za kujitegemea na hatimaye kujenga umoja na mshikamano utakaoimarisha umoja wa kitaifa. Hivyo kujenga taifa bora lenye ustawi mzuri na viongozi bora wenye fikra chanya kwa taifa lao na hatimaye kukuza uchumi wa nchi yetu. Kupitia mafunzo mliyoyapata, ni imani yangu na taifa kwa ujumla kuwa mmejifunza kufanya kazi kwa bidii, ukakamavu, utii, ujasiri, stadi za maisha na ujasiriamali pamoja na ulinzi wa taifa. Hakika mafunzo haya yamekuwa na manufaa makubwa kwenu binafsi na jamii ya taifa kwa ujumla. Hivyo ni matarajio yangu kuwa mpango huu wa serikali wa kujenga kesho iliyo bora utafanikiwa kwa kiwango cha viwango vya juu na kupata mafanikio makubwa, ikiwa ni pamoja na kuinua uchumi wenu binafsi na taifa zima kwa ujumla. Nitumie fursa hii kuwaasa vijana mnaohitimu leo kujua thamani yenu na kutambua jinsi serikali inavyowajali katika kuboresha hali zenu za kiuchumi na taifa. Hivyo serikali haitarajii kuona jitihada na nguvu zote ilizoweka kwenu zinaishia njiani. Mafunzo mliyoyapata hayakuwa mepesi, hasa hapa JKT. Hivyo niwatie heshima ya kuhakikisha azma ya serikali inafanikiwa kwa manufaa yenu na taifa letu kwa ujumla. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yuko tayari kuendeleza juhudi za kuinua uchumi wa nchi, hususan kupitia vijana na programu hii ya kujenga kesho iliyo bora. Nasisitiza sana kudumisha ushirikiano baina yenu na serikali kupitia Wizara ya Kilimo. Nitumie fursa hii pia kumshukuru kwa dhati Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele kwa ushirikiano mkubwa na utayari wake wa kuendelea kutekeleza nia ya serikali katika jitihada zake za kuleta maendeleo kwa taifa. Nakushukuru sana Meja General. Thank you very much. Aidha, napenda kumshukuru tena Kaimu Kamanda, kikosi na watendaji wake wote kwa juhudi kubwa mnazozifanya katika kuhakikisha mafunzo ya vijana yanafanyika kwa weledi na mambo mengine ikiwa ni pamoja na utunzaji wa mazingira katika maeneo yenu ya kikosi. Nakushukuru sana CEO. Nitumie hadhara hii kuwaasa wananchi pia kuona fursa kwenye kilimo, kwani siku zote kimekuwa uti wa mgongo katika kutunufaisha na kukuza uchumi wetu. Nitoe rai kwa vijana wote nchini kuchangamkia fursa kama hizi, na pindi wanapozipata wahakikishe wanatimiza malengo kwa kufanya kazi kwa bidii na weledi. Na nitumie nafasi hii Meja General kuwashukuru sana wakufunzi. Nawashukuruni sana sana kwa kazi mlioifanya, kwa sababu mimi nawafahamu hawa vijana toka siku ya kwanza tunawa recruit na mpaka leo nawaona. Nimemwona Msuya kabadilika kabisa. Yaani ni Msuya tofauti na yule ambaye nilimuona siku ya kwanza. Nawashukuruni sana sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Na niseme mambo machache. Program ya BBT, na nimemwambia katibu mkuu, program zijazo zote za BBT zitaanzia JKT. Zitaanzia JKT, zitatrain watu na wataalamu wa Wizara ya Kilimo na vituo vyetu vya mati wakati wa kipindi cha program zitatumika kama extensions za Jeshi la Kujenga Taifa, ili vijana waweze kuwa trained kwa kiwango ambacho tunakitarajia na tunacho kitegemea. Na sababu ni ndogo tu. Kuna mtu aliniuliza akasema, mmetrain vijana halafu mmetangaza wale ambao walitoroka JKT hawatoendelea na program ya BBT, hamuoni mnapoteza fedha? Nikamuuliza swali rahisi. Serikali inamsomesha mtoto darasa la kwanza mpaka la saba, inamsomesha form 1 mpaka form 6, inampeleka chuo kikuu, inampa na boom, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu anafukuzwa kwa utovu wa nidhamu. Kwa nini hamuhoji wale wanaofukuzwa kule, ila wale wanaotoroka JKT tunasema kwamba ni upotevu wa resources? Sio upotevu wa resources. Tunatafuta watu ambao watathamini fursa waliopewa na nchi yao, watathamini uwekezaji unaowekezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni nchi pekee, Meja General, Ambayo rais wa nchi anamchukua kijana mtaani, anampa ardhi, anampa mtaji wa kuanza kulima, anampa nyumba ya kukaa, na nje ya eneo lile anapewa square mita 400 mpaka 600 ili akipata mtaji aweze kujenga nyumba yake yeye na familia yake siku ya mwisho. Halafu atakaye misbehave asiondolewe, eti tunaulizana maswali kwamba kwa nini mmewekeza hatua za mwanzo hamjawavumilia. Yoyote ambaye hakufata ruti iliyowekwa na serikali hatokuwa beneficiary wa mradi wa BBT. Na niseme hapa hapa, nimejumlisha walioshiriki mafunzo ni 533 ambao wanahitimu leo. Waliopewa ruhusa kwa sababu mbalimbali, waliokuwa wajawazito, waliokuwa wananyonyesha watoto, waliokuwa na matatizo ya kiafya 125 ambao hawakushiriki kwenye hii program. Jumla ya wanafunzi wanaoenda shambani watakaokabidhiwa mashamba na makazi yao ni 658 tu, sio wale tulioanza nao safari toka mwanzo. Hii ndiyo total number. Na serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu imetenga fedha kwamba kipindi ambacho watakuwa shambani, ambacho wanafanya shughuli za uzalishaji, kutakuwa kuna watoto wa mjini wanaita maokoto, kaposho kidogo kakukaa pale shambani kwa kipindi cha miezi 6 ambayo wanafanya shughuli zao za uzalishaji na kujenga mtaji na kuwa na uwezo wao. Hichi na lazima watu waelewe. Nitumie nafasi hii Major General kuwaambia Watanzania wenzangu, hizi ni kodi za wananchi. Serikali imeamua kwamba badala ya kwenda kujenga darasa inawekeza kwa mtu. Na mimi nimefurahi, nimesikiliza kiapo. Kiapo kina pila tatu. Nimesikiliza nyimbo zote ambazo zimeimbwa hapa, zinazungumzia swala la Utanzania. Maana yake Watanzania milioni 60 wanawekeza kwa hawa vijana. Kwa hiyo ni lazima rasilimali hii inayowekezwa muende mkaitunze, na nyinyi ndio mnaofungua mlango wa programu ya vijana kwenye sekta ya kilimo. Na nyinyi ndio mtakaoangusha taifa hili ama mtakaoinua na kuifanya serikali ionekane imetimiza wajibu wake, kwa sababu serikali imefanya kazi yake yote. Wapo walioamini kwamba programu ya BBT itakufa, lakini kila siku zinavyozidi kwenda wanaendelea kuwa proven wrong. Serikali imedhamiria kuhakikisha programu hii inaendelea. Sasa hivi nyumba zimekamilika, mashamba yamekamilika, na nimeambiwa mmeomba kidogo siku chache mwende mkale Christmas, na ninajua mmeshapewa kidogo maokoto kwa ajili ya nauli ya kwenda nyumbani na kurudi. Ninataraji kwamba tarehe 15 mnafika site na kukabidhiwa shamba lenu na hati yako na kukabidhiwa makazi yako ili uweze kufanya shughuli za uzalishaji. Na tutaendelea kumuomba mkuu wa JKT kwenye eneo lolote la program ya BBT, JKT wataendelea kuwa karibu na nyinyi kuwafuatilia kwamba tumekupa ardhi, tumekupa nyumba, tumeweka mtaji kwako. Je, una nidhamu ambayo inategemewa na taifa hili, ili ukiharibu kule kule shambani tunakuondoa, kwa sababu Watanzania ni wengi sana wenye kuhitaji nafasi hii. Nimalizie tu kusema kwamba ninakushukuru sana Major General, na nawashukuru wakufunzi wote waliofanya hii kazi. Tumeona uniformity, tumeona nidhamu, tumeona training. Na mimi niwapongeze sana. Sasa hivi nyinyi mnaitwa serviceman na service girl, si ndio? Nyinyi ni wapiganaji. Mmekuwa recruited kwa kama askari wa JKT. Saa yoyote taifa likiwahitaji kwa shughuli yoyote, maana yake kiapo chako ni kwa taifa lako. Utarudi kuja kutumikia taifa lako. Na hii ndiyo dhamira na nia ya serikali hii. Umaskini wa nchi unaondolewa wa mtu mmoja mmoja, alafu umaskini wa taifa. Taifa limeweka fedha kwenu, limeweka matarajio kwenu na vijana wengine. Lakini program ya BBT ina secondary level. Wakulima walioko mashambani Mheshimiwa Rais aliongoza delegation mwezi wa 8 mwaka huu, alizindua program kwa ajili ya wakulima wadogo ya BBT, ambapo tunaenda kuwachimbia visima, tunaenda kuwawekea tenki za lita 5,000, tunaenda kuwapa irrigation kit ya eka 2.5. Zile ni fedha za umma. Nimemwambia katibu mkuu tutalihusisha jeshi kwenye programu hizi kwa sababu hizi ni fedha za umma. Mara nyingi miradi mingi ya serikali tunayoifanya mingi hupotea kwa sababu tunakosa ile kitu kinachoitwa military discipline. Sasa tutalihusisha jeshi. Wewe mwananchi popote, tukikuchimbia kisima, tukikuwekea tenki, tukikupa lita 5,000 na irrigation kit, tunakuweka kwenye database. Tunawaambia tu siku moja JKT, hebu nenda Nzega, kijiji cha Mwanzoli, tuliwachimbia wakulima watano, kawaangalie ile solar panel ipo. Wengine wanaweza wakauza, kwa sababu hizi ni fedha za umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kafanya jitihada, mradi huu kwa jumla ya miaka 7 tutatumia bilioni 1.8 dola kwa nchi nzima. Na Mheshimiwa Rais ameongoza delegation ya nchi yetu toka mwezi wa 8 anafanya fund mobilization. Mpaka sasa tumeshakusanya zaidi ya dola milioni 610 kwa ajili ya program ya visima 65,000, mabwawa na kufungua mashamba kwa ajili ya vijana na kina mama. Serikali imedhamiria, na wote watakao benefit tutawapitisha hapa. Na nimemwambia katibu mkuu, narudia tena, fezi ya pili ya BBT wanaanzia Makutupora, ili wakitoka wanaitwa serviceman na service girl. Baada ya hapo watakuwa na uchungu wa kutunza rasilimali za nchi yetu. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kuonyesha uzalendo na kupambana na kuweka maslahi ya nchi mbele, na nyinyi kuonyesha uvumilivu katika hatua hii. Maneno yalikuwa mengi, si ndio makamanda? Walisema sana, si ndio? Na sasa tunafika mwisho, si ndio jamani? Nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awajalie, na kushukuru sana Meja General, na washukuru mkuu wa kikosi, naendelea kuwashukuruni sana kwa hatua hii. Asanteni sana, na nitangaze rasmi kwamba sasa tumefika mwisho wa mafunzo, na nyinyi sasa si muda mrefu mnaenda kukabidhiwa maeneo yenu ya mashamba ili muendelee kuwa wazalishaji mali na kuweza kupambana na umaskini katika taifa letu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.